Gilly Bonny Online TV.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki.
Sasa niwaombe sana watiania wa kanda hii ya Pwani, na hili nazungumza kupitia mkutano huu na watiania kote nchini. Mchakato wetu huu wa uteuzi tuepuke kabisa usiwe chanzo cha migogoro au kutugawa. Sisi tutazingatia katika taratibu zote misingi ya haki na misingi ya kidemokrasia kama chama, na hatutabagua mtu. Tunapotafakari kuhusu uteuzi, hatutabagua mtu kwa hali yake ya kifedha au kwa hali yake ya elimu au kwa hali yake au kwa jinsia yake, iwe ni mwanamke iwe ni mwanaume, kijana wa kike au kijana wa kiume. Hatutabagua mtu kwa kabila lake. Tutamwangalia mtu anayekubalika, na naomba wanachadema mnapofanya mchakato wa uteuzi muangalie mtu anayekubalika, mtu anayeweza kuwatumikia vizuri wa Tanzania, mtu ambaye hatawaacha wananchi katikati wakati wowote, atakayesonga nao na kuwatumikia mpaka hatua ya mwisho ya utumishi, mtu ambaye ana dhamira ya dhati ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kushinda uchaguzi huu kwenye ngazi zote ambazo tunagombea. Sasa ili twende kwa misingi hiyo na kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika vyema, nitumie fursa hii kuwakumbusha waliochukua fomu na wote watakaochukua fomu za kugombea kuzingatia mwongozo wa chama juu ya taratibu za kuendesha kampeni za uchaguzi ndani ya chama wa mwaka 2012 ambao umeweka misingi ni kwa vipi kampeni ndani ya chama zitaendeshwa zikiwa zinakiacha chama katika nafasi yake ya kushinda. Sitakwenda kiundani kwenye mwongozo huu kwa sababu kila mwanachadema anapaswa kuusoma, lakini nitanukuu maeneo machache tu kwa faida ya wanachadema kote pale na Watanzania wote. Moja, mgombea au wakala wake hataruhusiwa pamoja na kuchukua fomu kufanya yafuatayo. Mgombea au wakala hataruhusiwa kufanya kampeni chafu kwa kumkashifu mgombea mwenzake au kusambaza taarifa za uongo. Mbili, itakuwa ni marufuku kusambaza taarifa kwa nia yoyote zenye lengo la kukashifu mgombea au kiongozi wa chama. Tatu, itakuwa ni marufuku kwa mgombea au wakala wake kufanya kampeni kwa kuhusisha udini, ukabila au ubaguzi wa aina yoyote. Tano, mgombea au wakala wake anatakiwa kuzingatia masharti kuhusiana na mwongozo dhidi ya rushwa. Yapo masharti kadhaa kwenye huu mwongozo wa kampeni, nimesema niseme niwakumbushe tu hayo machache, ili wakati wote katika mchakato huu tuweze kuzingatia taratibu zote za kimwongozo. Mengine wagombea, naomba kuwahimiza mkumbuke kwenda kusoma huu mwongozo, mtakwenda kuona masharti mengine yote yaliyosalia. Lakini kwa mamlaka niliyokabidhiwa ya katibu mkuu, niwatangazie tu wagombea wote tu nchi nzima ambao wanaendelea kuchukua fomu, ni ruksa kwa kweli, kwa kuzingatia masharti yaliyomo kwenye utaratibu huu wa mwongozo wa kuendesha kampeni. Kwa sasa ni ruksa wagombea wanapokwenda kuchukua fomu kujitangaza mbele ya vyombo vya habari na mbele ya mitandao ya kijamii, ili sasa huu wingi, hii halaiki ya maelfu maelfu ya wagombea wa udiwani, ubunge, maelfu ya wagombea waliosambaa nchi nzima na makumi ya wagombea wa urais, umma wa Tanzania utambue mtaji mkubwa pamoja na jitihada kubwa za serikali hii, mtaji mkubwa na matumaini makubwa ambayo Watanzania Viongozi, huu ni wakati wa kuendelea kuonyesha kwamba pamoja na mbinu haramu walizozifanya za kuzuia mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa, chama kupitia nyinyi na viongozi wengine kwa mikakati mbadala ya kisiasa ya chini kwa chini, kuanzia kwenye zoezi la Chadema ni msingi 2017, 2018, 2019, 2020, tayari tuna safu thabiti ya mtandao wa nguvu ya umma na kwenda kushinda uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Sisi tunaamini kwamba chama hiki wanachama wake ni wanachama waadilifu. Ndio maana tuna rangi nyeupe kwenye bendera yetu, sio tu ishara ya amani, ila ni ishara ya usafi, ishara ya uadilifu, ishara ya ukweli. Tunaamini hivyo, wanachama wetu ni wanachama waadilifu. Lakini pamoja na kuwa tunaamini hivyo kwa misingi yetu, tumechukua tahadhari ya kuwa na mwongozo vile vile wa kudhibiti rushwa kwenye chama, ili ikitokea mwanachama, na huu mwongozo hauhusu tu wagombea, unahusu vile vile wanachama na viongozi. Unaitwa mwongozo wa chama dhidi ya rushwa wa mwaka 2012. Kipengele cha kwanza kinazungumza kuhusu rushwa kwenye uchaguzi ndani ya chama, kudhibiti rushwa kwenye uchaguzi ndani ya chama. Wagombea na watiania kote nchini, kanda ya Pwani na kanda nyingine, mzingatie kwamba ni marufuku kwa mujibu wa mwongozo huu kwa mwanachama au kiongozi kujihusisha na mambo yafuatayo wakati wa uchaguzi wa ndani ya chama. Moja, kutoa fedha kwa njia yoyote ile, vyakula, vinywaji au zawadi nyinginezo kwa wajumbe wapiga kura kwa lengo la kujipatia kura. Mbili, kuwasafirisha wajumbe wapiga kura kuhudhuria mkutano au kituo cha kupigia kura kwenye ngazi husika kwa lengo la kujipatia kura. Tatu, na hii ni muhimu kwa wagombea na watiania, kutoa ahadi zenye lengo la kuwalipa fadhila wajumbe au wapiga kura kabla au baada ya zoezi la kupiga kura kukamilika. Nne, kuandaa kikao chochote cha wapiga kura kwa lengo la kuwapa fedha, chakula au zawadi nyingine bila kuzingatia taratibu za kampeni. Tano, kutumia mamlaka ya kiongozi kwenye chama kupendelea upande mmoja wa mgombea. Yako masharti kadhaa yameorodheshwa, nimenukuu haya machache ili kutoa mwito, kwa kuwa leo uchukuaji fomu umeanza rasmi. Uchukuaji fomu huwa unaambatana na mambo mengi sana yanayofuata baada ya hapo. Tafadhali wagombea kote nchini na watiania kote nchini, ikiwemo kanda hii ya Pwani, mzingatie misingi hii ya chama ili mfanye kazi ya uteuzi iwe rahisi sana, ya kidemokrasia, yenye kuzingatia haki, tupate viongozi waadilifu. Kiongozi akipatikana akiwa hakubaliki, lakini akapatikana kwa sababu ya kuhonga, akitokea mtu mwingine akamuhonga zaidi, kiongozi kama huyu anaweza kusaliti matumaini ya wananchi, akanunuliwa. Lakini kiongozi asiyenunua watu hawezi kununulika, hawezi kukunulika. Kwa hiyo, waheshimiwa viongozi, mchakato huu umefunguliwa milango, demokrasia iko wazi sana kwenye chama, lakini demokrasia hii izingatie misingi ya haki ili itutoe vizuri kuhakikisha kwamba tunashinda kirahisi uchaguzi huu. Mwito wangu kwa watiania na wagombea wa kanda ya Pwani na kanda zote nchini, chama hiki kitakwenda hatimaye kuzindua ilani ya uchaguzi Kwenye mkutano mkuu wa mwezi Julai mwaka 2020 utakaofanyika hapa jijini Dar es Salaam. Ilani hiyo ya uchaguzi itaeleza kwa kina nini ambacho Chadema ikiingia madarakani itawafanyia Watanzania katika utumishi wake kwa viongozi wote watakaochaguliwa wa Chadema kuanzia udiwani mpaka urais. Ilani hiyo itakapozinduliwa itakuwa na upekee. Huu upepo unaopita pita kwenye kuzindua ilani hiyo. Lakini wakati tunasubiri kuzindua ilani kwenye mkutano mkuu wa chama, wagombea na watiania mnapokwenda kuchukua fomu na michakato mingine inayoendelea, mnazo ajenda mnazoweza kuzizungumza. Zipo ajenda za utashi wenu binafsi wa nini ambacho mnakusudia kuwafanyia wananchi iwapo mkiteuliwa na Chadema kuwa wagombea. Niwahimize mzingatie vile vile kwamba mwezi Disemba mwaka 2019 kwenye mkutano mkuu wa chama, chama kilizindua sera za chama, sera mbadala, sera ambazo kwa kitabu kile cha sera kwenye kila sekta muhimu tulieleza hali ikoje na Chadema tunakusudia kufanya nini kwa sera zetu. Wakati umefika sasa wa viongozi na wagombea, kabla hata ya kusubiri ilani itakapozinduliwa, kutumia sera mbadala za Chadema kujenga hoja mbadala kila mahali za kujenga matumaini kwa Watanzania kwenye mchakato huu wa mabadiliko. Kwa hiyo mtashiriki mafunzo haya, lakini ukirejea nyumbani, kama uliweka kabatini kitabu cha sera au uliweka mtandao kwenye simu yako ya mkononi au kwenye kifaa chochote cha kielektroniki, ichukue ile sera mbadala, isome na itumie kama silaha ya awali kabla ya kuzinduliwa kwa ilani ya kujenga hoja za kisiasa za nini ambacho unaona Chadema itafanya, nini ambacho unaona wewe utafanya iwapo chama kikikuteua, kikikupa ridhaa ya kupeperusha bendera ya chama katika mchakato wa uchaguzi mkuu wa mwaka huu wa 2020.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0654 773967 au 0687 830405.
Gilly Bonny Online TV.